Niseme asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia Alobo Vibes TV, na leo fahari yako tumekuletea NAZDDA Boy, one of the best artists ambaye anafanya vizuri sana huko. Sipendi kupataja sana, utapasikia hapa ndani kwa ndani. Kaka mtu uweze kumpatia fahari yako, baki nasi, nasi tupo nawe, hatukuboi hatupoi, tupo active all time. Ni aje mzee?
Salama ndugu yangu.
Kama kawa. Wakati ni mle mle.
Mshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
NAZDDA kama NAZDDA.
We Naz.
Wewe Naz.
Ndo mimi we.
Hiyo ndo jengo yako.
Yes, of course.
Na jina la NAZDDA Boy tuanzie hapo kwanza. Lilitokana na nini na nani alikupa hilo jina?
Hilo jina sijapewa na mtu tofauti ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nakumbuka kipindi na haso sana kutafuta jina la NAZDDA Boy. Wakati huo nilikuwa naitwa Man King. Man King. Mwaka 2017 hivi 18.
Tumfalme.
Mwanaume mfalme.
Man King.
Yes. Kwa hiyo ilipofika 18 hivi nikalala. Maana nampenda sana Nasib Abdul. Kwa kipindi nilipolala mwanangu niliomba. Yaani japo watu watafikiria ndo kama hivyo, lakini niliomba. Nikasema Mwenyezi Mungu mimi nimelala ila nahitaji jina langu la kipekee. Nilivolala nikaamka na NAZDDA Platnumz. Mpaka hivi hiyo email ndo email yangu ya kuingia kwenye account yangu ya NAZDDA. Kwamba nilikuja kujikuta kwamba NAZDDA nimewekewa pale. Pia tena nikaomba Mwenyezi Mungu hivi NAZDDA nifungulie inaweza ikawa na maana gani? Ikawa pia nimeoneshewa pale maana ya NAZDDA pia.
Kwa hiyo maana halisi ya NAZDDA Boy ni nini?
Mimi ni kama fighter. Mimi ni kama fighter. NAZDDA ni mtu ambaye I give up focus fulani hivi ya ego, na ndio maana nimemchora huyo mnyama. Kama hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo uhalisia wa NAZDDA ni mtu ambaye hakati tamaa.
Mtu ambaye hakati tamaa, mtu ambaye yupo focus sana, mtu ambaye kwamba akishuka anashuka, akipanda amepanda. Hivyo yani blast.
Karibu sana kwenye ardhi yetu kwanza.
Asante sana.
Una feel vipi kuwepo hapa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni good feelings. Nimetoka hapa nikiwa mdogo sana ndugu yangu, huwezi ukaamini. Kwa Marekani sasa hivi na miaka yangu kama 10 na kwa nimemshukuru Mwenyezi Mungu nipo hapa. Yes.
Mazingira ulivyoyaacha na ulivyoyakuta, utofauti umekuta pande gani?
Yaani sana tu blaza sana. Mimi niliacha bado watu wanapokea vimataa, watu wanapokea masaki kama ni mbili za mabunga, makapsile, manini. Lakini hivi nakuta magaro na nusu watu bado wanavipokea hivi. Lakini hivi kuisha kuwa bumwa vitu hivi. Kuisha kuwa mangano.
Means kwamba kuna vitu vimeshuka kwa upande wa chakula.
Yaani vimekuwa tofauti na kwamba hapa tunapoongelea hapa pokuwepo kambi. Unaona kivila huko kwingine kwa juu, yani sehemu ambayo tumeacha pori ndo pamenoga sasa. Pamenoga kama stand bar pale. Sehemu ya mpunga ile. Kwa hiyo hivyo blaza. Yeah.
Na upande wa mazingira, sawa, umesema upande wa chakula pamoja na migao migao nini, upande wa mazingira, sawa.
Yes.
Ya, mazingira yako vipi? Watu ulioacha wadogo, watu ulioacha ambao hawajielewi sasa hivi umewakutaje nini, na ni kitu gani ambacho uko proud sana kwa ajili hapa?
Yaani blaza mpaka mimi najiona mtoto kati yao, kwa sababu hawa huku wamekuwa warefu, wamekuwa wanani wakubwa, wapana nini. Pia wengine wameshafariki fariki, wengine wameshaondoka. Kama mimi marafiki zangu humu sina, wote nimekuta Canada, Australia, Marekani, wengine marehemu. Ndo kama hivyo ndugu yangu. Kwenye nani ya mazingira hapo ni kama tofauti kidogo, maana ni kama tena maisha yameanza upya vile. Yeah.
Na tungependa tuzungumzie upande wa pili ambako umetokea huko Mamtoni, nikimaanisha USA, sawa.
Yes.
Mara nyingi watu wengi huku wanakuwa wanalaumu, mtu akitoka hapa akifika kule anakuwa na mabadiliko mengi ya kuwa ongea na watu, anakuwa yuko busy, sawa.
Yeah.
Lifestyle kule iko vipi labda kwa upande wenu?
Hivi lifestyle ya huko nyumbani huko ni tofauti kidogo ndugu zangu. Ya, ni kwamba tunaweza tukalaumika kwa sababu pia kuna wengine wanafanya kama yani kama kukwepa watu. Hiyo ipo. Lakini kikawaida kule ndugu yangu ni kwamba watu wanakuwaga busy sana, haswa ukisikia kwamba kufanya kazi kule kuna schedule hizi tatu. Ukisikia mtu anafanya kazi kabisa kuna schedule hizi tatu. Schedule ya kwanza kuingia kazi saa 11 asubuhi mpaka saa 9 mchana. Wengine hapo hapo kwenye saa 9 mchana mpaka saa 6 usiku. Wengine hapo hapo kwenye saa 6 hapo mpaka tena hiyo saa 11, saa 12. Sasa unakuja kujikuta huyu wa saa 9 anatoka saa 6, anatoka tu
Kwa slave.
na kulala. Anapoamka simu zinakuwa nyingi, ndio maana anakuwa kama yupo busy, maana pia naye ana mambo mengine. Kwa lifestyle kule ipo tofauti sana na huku, kwa sababu huku kazi hazipo. Ni wewe usubiri tu nani ngano ule basi. So, ukitoka hapo mpira, bana vile vile tunaenda wapi vipi hivyo yani. Kwa hiyo tofauti upo sana tu blast. Maana kule tunaishi kwa kazi. Asiyetumika na asile ndo Marekani huko.
Marekani. Okay, na unapenda kutuambia kwamba utofauti kati yako na kule ni kazi tu. Hamna kitu kingine.
Yaani blaza ni kazi, wakikwambia kwamba Marekani kuna enjoy. Blaza, yani kwa sababu kazi yenyewe unafanya kazi kuanzia siku ya kwanza. Kuna wamoja wanatumika kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya kwanza, ina maana hawana break. Yataka kutulia nyumbani. Na kuna wengine wanafanya kazi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano, wana siku hii moja tu ya kukaa nyumbani na kukula bata. Kwa hiyo ina maana kwamba kula bata tu ni sehemu hii moja, toka Marekani ingia sehemu nyingine basi, ila ukiwa kule ni sehemu za issue ya kutafuta hela basi. Hivyo.
Kwa hiyo hamna business nyingine tofauti na pesa.
Business gani ndugu yangu? Kule ni pesa tu, hata viatu vinalipiwa, nguo inalipiwa, kila kitu kinalipiwa kule ndugu yangu. Hizi simu pia zinalipiwa. Nyinyi mnanunua MB, sisi tunazilipia mwezi.
Tukiachana na upande wa lifestyle, tuje huku kwenye mambo yako ambayo ni kazi yako ambayo pia imekutambulisha, imetufanya leo kama Alobo Vibe tuweze kuwa hapa na wewe. Sawa.
Yes, bless.
Na ni kuhusiana na kazi yako ya muziki. I think umesema unaitwa Nazda Platinum, hilo ni jina ambalo umelipata kimuziki.
Yes.
Sawa. Huko kwenye maisha ya kawaida una jina lingine. Right. Na hapo hapo kwenye muziki ndio tunataka tujue. Sawa. Tungependa tujue short story yako ya muziki. Ulianza mwaka gani? Yeah, hivyo.
Yes, story yangu ya mziki nikisema dance ni mziki pia. Nilianzia kwenye dance mwaka 2015. Nilivyoanzia kwenye dance pale, mimi ikaonekana kwamba mimi sikuwa dance bora tuseme, kwa sababu wote ambao nilikuwa nafanya nao kazi, ndugu zangu wote walikuwa wanafanya huku, mimi ni kama na create tunafanya kazi, lakini badala ya wiki miezi mingapi pale wanampokonya mtu, anaingia kwenye kundi jingine.
Anakuwa yuko up level.
Yes, yani ni kwamba mimi nakuja kujikuta ai, yani watu ambao nafanya nao kazi tena wanawapokonya hivi hivi, yani kama watoto wa kike yani wanavoolewa hivi. Ikaniuzi sana blaza. Na afu mwisho wa siku ni kwamba aliyokuwa anasimamia hivyo ni blaza yangu, mtoto wa mamangu mkubwa, na hivi amekuwa msanii kudadeki. Udansi umeisha na amekuwa msanii. Unaona sasa dunia ilivyo. Unaona huku aligoma, baada ya kugoma yani moyo mwanangu nikasema ni bora nikafanye kitu changu peke yangu ambacho simuhusishi mtu mwingine. Kwa sababu akishakuwa mimi ni mimi tu, lakini kipindi wale walikuwa wanaondoka walikuwa wananiuzi kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja, alafu mwisho wa siku tena wanakuwa wananiponyoka. Ikanibidi niangalie jinsi gani watu hawawezi wakaamini kwamba mdogo wangu wa nyuma yangu ndo alini inspire kwa mimi kuwa msanii. Yes.
Kwa hiyo tuseme 2015 rasmi ukaingia kwenye tasnia ya muziki kwa upande wa dance.
Yes.
Na ulianza kuja kuimba mwaka gani?
10 nilianzaga kama 16 hivi 17. Badala hapo yani nikaona kama kwa sababu pia cameraman alikuwa huyu, yani kaka yetu mkubwa, ambaye tena huyo kaka yetu mkubwa yeye alikuwa pande hii moja huko huko kwenye mdogo wake sasa wa damu, ambaye ndio huyo huyo dancer sasa tena. Sasa unakuta huku unamwambia blaza naomba unishuti, na ni blaza yangu ananiambia hela hela, anasema basi fresh. Sisi bado tuna hustle, lakini kama unataka hela fresh, mimi ni mdogo wako, huyu mdogo wako, mbona mdogo wako unamfanyia kwa bure kawaida tu, aelewi. Unasikia? Bado mwanzo blaza anaanza kuniomba sijui $1,000. Ish. Nikasema huyu jamaa anazingua. Alafu blaza yangu kabisa, blaza mtoto wa mama mkubwa. Hata tulivyofika Marekani tulifikia kwao. Kwa mimi nikaona kwamba anazingua tu, anafanya vile kwa sababu hivyo utofauti wa damu hivyo. Kwa Kwa hiyo ikanibidi kwanza ni stop kidogo. Nilivyo stop kidogo kuanzia 10, nikaanza kwanza 17 mpaka 18 hivi, 19 hivi, 20 ndo nikaanza rasmi tena.
Kwa mpaka sasa hivi tuseme kwenye tasnia ya muziki kwa upande wa uimbaji una miaka 4.
Yes.
Maana umeanza kwa 2020.
Yes.
Sawa. Mafanikio ambayo uliyategemea kuyapata na ambayo unayaona kwenye muziki wako, unaona yako vile ambavyo ulitegemea au kuna tofauti?
Yes. Yaani blaza, mimi kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kipindi nilianza mziki tena hao ambao nimekuambia ndugu zangu walianza kunipiga chini sana. Na mimi sitoa nani, siwezi nikawaficha hata majina. Huyu jamaa wa kipindi hicho blaza yangu huyo dancer, kipindi hicho alikuwa anaitwa Rais wa Wakali. Sasa hivi anaitwa Badman EC. Blaza yangu lakini alizingua kakake mwenyewe KKT ndo anaitwa. Hivi amebaki kuwa photographer tu, vitu kama hivyo. Shaona ni ndugu zangu, siwezi nikawakana, lakini ndo kama hivyo. Lakini ni kwamba kipindiko walinishusha moyo sana, lakini nikuaminishe kwamba leo mpaka leo hii nimekuwa na studio ya peke yangu. Hivi director Tolo ni director wangu pia ni management yangu. Lakini pia director Tolo hivi anamiliki kamera ambayo mimi nimemletea. Na nimemletea kwa hiyo hiyo pesa ya nani ya kazi. Kama kuna wafuatiliaji wa kamera basi wataisearch Sony. Wataisearch Sony A7 IV. Yani IV ni 4. Alafu watawaambia hiyo Sony imekaaje, ina bei gani na gharama gani. Pia kuna vimataa pale nimemletea blaza. Yaani kuna mambo mengi ambayo hatuna mengi tuna bado yapo ndugu yangu.
Sawa. Kwa hiyo tukisema huu upande wa directing, mfano huko kwa Tolo, yote ni production, lakini huko kwenye upande wa kudirect.
Yes.
Sawa. Tolo anaishi huko na yuko huko, wewe uko kule.
Yes.
Sawa. Inatokea time una shoot kule. You think yule shooter ambaye atakushoot. Sawa, hata kama utatuma zile take huko, atazingatia zile engo kama Tolo tunavyomzoea huko, maana Tolo kwa madirector ambao wanazingatia engo humo. I think yes, sidhani kama kuna kama Tolo.
Tolo hivi.
Sawa. Unadhani kama huyo director atazingatia engo kama Tolo anavyozingatia?
Siwezi nikawapiga chini, lakini labda niseme tu kwa mimi ninavyoona. Mimi mwenyewe nakuwaga natamani kwamba Tolo angekuwa kule, labda ndo angekuwa director wangu wa hivi. Lakini ndo kama hivyo, ni lazima wakule tufanye nao kazi kwa sababu huko ni nyumbani, pia huko ni nyumbani. Yaani Tolo ni kama director wa nyumbani, home home, ndo kama hapa nyumbani ni nyumbani, ndo hapa. Kwa kwamba nikija hivi najua siendi kwa director yoyote tofauti na Tolo, kwa sababu mimi najua engo zake zikoje, edit zake zikoje, direction zake zikoje, color grade zake zikoje.
Wote na Tolo.
Yaani kila kitu mimi nazijua, eye focus zake.
Right.
Yes.
Okay, tuende kwa upande huu sasa, maana umetuambia kuhusu mziki, umetuambia changamoto, ndugu walikushusha chini sana, lakini mpaka leo umesimama wewe kama wewe ukiwa na watu wengine ambao wanakusupport tofauti na ndugu.
Yeah. Yes.
Sawa. Ukatuambia kama Tolo pia ipo kwenye watu wa management yako. Sawa.
Yes, bless.
Twende kwa ile hapa ambalo limegonga headline huko, limegonga vichwa mbalimbali vya habari.
Yes.
Sawa. Ambalo linasemekana kwamba umekuja huku, umekuja kufunga ndoa.
Yes, bless.
Sawa. Na tukizingatia huko Marekani inavyosemekana, hatujui ukweli uko wapi, na hisi ukweli wanafamilia wa Alobo Vibe wataweza kuona kupitia Alobo Vibe, maana wewe mwenyewe ndio utauongea.
Yeah.
Sawa.
Ndio bless.
Inasemekana pia wewe kwa Marekani ulikotoka umeacha mke mwingine, afu huku unakuja kuoa mwanamke mwingine.
Yeah.
Sawa. Hebu tuanzie kwa hilo hapo la ndoa. Sawa. Imekuwa vipi umeacha mke afu umekuja kuunga ndoa nyingine huko?
Kwanza ndoa ni jambo la heri. Ndoa ni jambo la heri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini labda tu nivunje kwanza kauli moja, maana kuna kauli ambayo inaongeleka, sijui nimekimbia bei ya Marekani 24,000 kuoa, kuja kuoa huku hawa wabukubuku. Kwa hiyo nimesikia hiyo kauli na imeniumiza sana. Yes, imeniumiza sana kwa sababu naamini kwamba mama zetu sisi kama nani nyuma huko kama hakuolewa 100,000 ilikuwa 90,000, zikiwa nyingi 200,000. Kwa hiyo ina maana au mama zetu ambao waliolewa hizo hela leo nao wadai nani, wadai 24. Unaona? Na kwamba back then hivi unaamini kwamba vile walivyoolewa bukubuku hizi zetu za huku Wa mama zetu hawa laki ndio hela hivi. SK wale wa Marekani ambao kipindi hicho walikuwa Marekani walikuwa wanaoana hiyo hiyo. Jibu ni hapana ndugu yangu. Kwa kuna utofauti kwa sababu tunaishi huku, maisha ni ya huku huku, tuna focus na huku huku. Huko huko ni wa huko huko. Kama Marekani sasa hivi imekuwa 30,000 za 30,000 ya dola, haiwezi kawa huku huko wengine 30,000 ya dola ndugu yangu. 30,000 ya dola sasa hivi ni milioni 70 ya huku. Sasa hiyo milioni 70 suna kiwanja, suna nyumba lakini. Kwa kule Marekani wanafanya kitu kimoja kwamba japo nitakujibu blaza, lakini nataka kwanza niweke kitu sawa. Marekani wameshaanza kutumia hiyo neno kwamba 24 pesa nani 24K 24,000 30,000 hivyo, yani unaoa blaza, bunduki zipo hivi, ushaona blaza? Yani usipooa wanajua na kufanya kitu fulani tu, unaenda jela kwa niaba ya kubaka, unaelewa? Au ndo ndugu zetu hawa Kongo hawa Wabembe, na sio tu hata kwa Wabembe wameshakuwa watu yani kabila zote imeshakuwa hivyo.
Na unahisi hiyo inatokana na nini labda?
Hiyo inatokana na umaskini, inatokana na umaskini. Nahisi kwamba watu Marekani nao wameshakuwa na umaskini wa kifedha, ndio maana wanaforce wa nani watu kama sisi wanaume nini, sijui kama hujatoa hela fulani mtoto wangu hivi hivi. Kule ni kwamba ukilala na mtoto wa watu tu, ukilala naye blaza, wanakupiga kwanza, hii hapa ni ya kiuno. Kiuno nani shilingi ngapi? Hii ya kwetu tunajua tu ni kidogo, mbuzi nini nini, kula vipo huko 10,000 ya dola ndugu yangu, milioni 20 na vitu. Sasa wewe umeoa mtu, ushaona? Kwa kuoa kwanza sio hela. Kuoa sio hela, sema ni heshima ndugu yangu, sema tu ni tamaa zetu za huko huko.
Ni ile heshima kwanza.
Watu wanapenda hela za haraka. Ndio maana watu wanaume tunatishiwa sana Marekani. Anayeoa Marekani mwanangu, yani wawe na bahati kama mimi. Kama mimi, lakini wengine kabisa kama jamaa Alobo mwenyewe hivi iko mumpangilio huo huo wa kufosiwa 24,000. Nani mwingine ni wataje? Bin Justin hivyo hivyo 24,000 mpaka hivi mke wake hajamuoa miaka 5 hivi ataitoa. Ish.
Hebu tumalize na ile hapa la. Huko Marekani kuna kampuni moja ambayo inaitwa Dafesta, sawa?
Yes.
Na nahisi hiyo kampuni inahusika na utoaji wa tunzo kwa wasanii wa Marekani.
Yeah.
Wewe wa Injili, wewe wa nani, kwa wanagusa engo tofauti tofauti za tasnia ya muziki, sawa? Na pia mwaka huu kama nilivyoangalia pale kwenye kipengele kimoja, wewe umewekwa wewe na nani huyu dogo? Anaitwa nani huyu? Gaspar Boy.
Yes.
Gaspar, sijui Gaspar Boy, sijui Gaspar Oji, sawa?
Sijui anaitwa Gaspar Haas.
Huyo dogo huyo.
Yes.
Sawa? Nimeona umewekwa naye kwenye kipengele kimoja kama vile upcoming.
Yeah.
Sawa? Yaani wasanii ambao bado wanakuja.
Yeah.
Sawa. Na tungetaka tujue kwanza, sawa? Ushindani wako kati wewe na Gaspar. Maana sasa hivi I think Marekani nzima ni kati wewe na Gaspar ndio watu ambao mnashindanishwa kwa sababu Gaspar amefanya hit song, pia wewe una hit song ambazo umezifanya.
Yes.
Kwa hiyo wamezifanya kwamba hizi zigombanie kwa watu wawili.
Yeah.
Una matumaini gani kati ya hiyo vita ambayo imeanza kati yako wewe na Gaspar?
Kwanza mimi siwezi nikaanzisha vita na mtoto mdogo. Yule ni mtoto mdogo. Ni mdogo wangu. Kwa akipata yeye nimepata mimi. Na hii sio kwamba eti nimeongea hivyo labda kwa kuogopa watu wengine, tena wanaweza wakafikiria mimi nimeongea hivi labda tena sasa naanza kumuogopa labda nini. Hapana, kwa sababu mimi nina uhakika kwamba nikiimba naimba style yote, yani yoyote wewe unayojua, iwe kinaja ya kukata ya kumambo wanaita yani kufanya vitu kama hivyo, Kiingereza cha kuonekana, yani style yoyote blaza mimi nafanya na inawezekana. Lakini ni kwamba ni ile tu kwamba ni ile kwamba tu ni undugu, familia, ni mdogo wangu anapiga nani kazi nzuri. Lakini pia tukigusia Dafesta ni kwamba ndo vizuri, wanafanya kazi nzuri, lakini pia wajichunguze kidogo. Wajichunguze kidogo. Tunaelewa kweli Gaspar ametoa hit song, ametoa kama remix na kina Obio ilienda, kama ngoma yake ya Walking Boy ilifanya vizuri, Angela hiyo shaona. Lakini kitu ambacho nimeona kama wamekosea ni ile comparement ambayo imewekwa pale. Comparement ambayo imewekwa ile kulinganishwa, wamekosea kidogo.
Kulinganisha.
Kwa sababu mwisho wa siku kwanza nimeshangaa sana mimi kuwa kwenye list ya Dafesta. Kwa sababu sikuwahi kutegemea kwamba nitawahi kuwa kwenye hiyo list.
Na unahisi ni kwa nini hukutegemea kwamba utaweza ukawa kwenye hiyo list?
Kwa sababu mwaka ambao mimi nilifanya vizuri na wasanii kabisa wengine mashabiki mpaka wakalia eti kwa nini huyu mtu amekosa kwenye listi zenu. Unasikia?
Kwa mwaka uliofanya vizuri wao hawajakuchukulia kwa ule uzuri ambao uliufanya.
Hawaja nani? Sasa mimi nahisi kwamba pale nimewekwa kwamba kwa kugombanishwa. Ushaona? Lakini isiwe nani, ndivyo mziki ulivyo. Kwa hiyo nawashukuru kwa kazi wanaoifanya. Hawajakosea, mimi ni msanii. Gaspar ni msanii. Gaspar akichukua tunzo ni mimi. Maana pia mimi na Gaspar, Gaspar na ngoma na mimi. Huyo Gaspar na ngoma na mimi. Mimi naye tuna ngoma, lakini mimi ya kwangu mimi na ya kwake haijamalizika. Ila kwake yeye na kwangu mimi ndio imeshamalizika na anayo kwamba hata kwenye EP yake ambayo atakayoitoa hapo itakuwa ipo tayari.
Sawa. Hivi tukienda kwa ushirikiano kati yako wewe na wasanii wengine huko Marekani.
Yeah.
Sawa. Unahisi ule undugu au tuseme ule undugu wa kisanii, sawa, ule ushikaji wa kisanii kufanya kazi pamoja, kuweza kupushana katika kazi, upo kati yako wewe na wasanii wengine? Ukilinganisha, kuna nahisi Bi Justin ni msanii ambaye kidogo ana jina kuliko wasanii wengi kule.
Yeah.
Sawa. Ukija kuweka na wengine wakina S the Boy na wengine na wengine na wengine. Tukienda kwa upande wa gospel kuna wale wa James ya Nguvu, wakina Joshua Promise na wengine wako kule. Sawa. Ule ushirikiano kati yako wewe na wasanii wengine, ya, uko vipi labda?
Yes, brother. Mimi ushirikiano wa upo, lakini kuna utofauti kama Bin Justin bla zangu, lakini pia kuna utofauti wake. Tumegombana, yeye mwenyewe anajua tuligombania nini. Unajua hii kitu ambayo iliua Mwenyezi Mungu hii na ni Yesu. Hii kitu ambayo mpaka Yesu akafanywa hivi, wakamuuza, hii ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo hicho kilitufanya mimi na bla zangu tuwe kama, yani hata ngoma sijui kama tutatoaga.
Pishana kauli.
Mepishana kauli ndugu yangu. Tukiachia huko, pia tukiongelea kuhusu wasanii wengine kule wana kiburi. Wana kiburi. Kwa ile kusema kusapotiana, utakuta msanii unamwendea bana, tufanye ngoma pamoja, anakukubali na wewe unamkubali, lakini kuliko mfanye ngoma pamoja tena anakuomba wewe hela. Na huko akikwambia kwamba nakwaga na kukubali, kulipo nyinyi wote mfaidiane. Sasa
Kwa mnahitaji mafanikio kabla ya kazi.
yani mafanikio kabla ya kazi. Sasa unapokuja kufikiria sasa wewe mwenyewe unatoa nani dola 500. Unakuja kufikiria kusa huku dola 500 na ngoma na kusa. Unaona dola 500 na ngoma na wasanii ambao wana kajina kidogo. Kama mimi hivi nina ngoma zangu na Mbosso. Mbosso nilimlipa shilingi ngapi? Unaona private kidogo. Lakini ninayo. Hivi una ile video tulikuwa tunaongea na Mbosso. Ama watu wanaweza kufikiria utani. Hao ni wakupewa video hao alafu akaiweka hawa.
Sawa sawa.
Yani hiyo ni real kabisa, sio yale wao sijui mimi nina hivi na hivi, ni real.
Sawa.
Kwa hiyo ile support ya hivi na hivi inakosekana ndugu yangu.
Sawa. End of all, tuweze kumaliza hili hapa maana I think tumekaa kitambo hapa tunapiga story na watu wamejua mengi ambao walikuwa hayajui kuhusiana na lifestyle ya Marekani, muziki wako, ndoa yako pamoja na hizo issue ambazo zinaendelea kati yako na Bin Justin, maana na sio huko headline wenyewe walilizungumzia hilo kwa siku za hapo nyuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa.
Mwache huyo mzee baba huyo.
Labda una kitu gani cha kuweza kuwaambia wasanii wenzako kulingana na ushirikiano wenu, mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Alobo Vibes TV, pia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Kwanza mimi niseme asante sana wasanii wenzangu, tupambane tufanye kazi nzuri basi. Hizi kazi za kutukompea ni nzuri ila pia ni mbaya. Labda mtu ambaye mlikuwa naye vizuri mnaweza mkamfanya tuchukiane. Watu wachukiane, wagombane fresh. Lakini mimi kuna mtu mmoja naomba hii taarifa hii Alobo, wewe Alobo imfikie msanii wenu, kwa sababu niliona mlikuwa na nani na kontra naye huyu mwenyewe ana hela, huyu mwenyewe ugagi ndo nani? Ndo nani huyu? Huyu hapa ashi.
Nani follow? Kuna follow na kuna Nyagomeni.
Huyo huyo wenu nani kama ndo yako kama ndo nani?
Nyago Man.
Aje. Aje mfunge ulingo aje. Naona dogo huyo ananisumbua sana huko mitandaoni. Ushaona? Naona ananipanda kichwani ndugu yangu. Kwa taarifa umpelekee mseme hivi Marekani mweusi, NAZDDA Boy, Nigeria wa kusini huko. Anamuita, anamwambia hivi ulingo.
Ulingo.
Ulingo nimuoneshe mimi nani. Akija kimziki na mzidi, akija kiela na mzidi, akija kiakili, nani elimu hii na mzidi, fashion na mzidi. Sasa sijui nini. Sasa akija kwenye ngumi ndo kabisa. Na ndio maana nimesema hivi kama itawezekana fungeni nani ulingo ule ule ambao alifunga kwenye ngoma ya nani ya yeye na nani na follow ile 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 real sasa.
Hawezi. Ule ndio unahitaji.
Alafu watu hawalipii bure.
Alafu wanakula wanakunywa bure.
Afu tena gharama yangu blaza. Gharama yangu tu, yeye aje pale. Yaani yeye aje tu kama atakuja na mzazi wake pale, mama pale aangalie, afu mwisho wa siku achukue maiti wapeleke nyumbani fresh. Ndo kama hivyo habari iende.
Sawa, hiyo imefika.
Yaani ifike, yani ifikishe kabisa. Afu ule mtoto wake wa pili ule wa pili ule, amfanyie DNA kidogo. Amfanyie DNA.
Sawa, asante sana kwa time yako mzee.
Asante.
Alright, bana ulikuwa nami kama vile msanuaji nikiwa nakusanua kutoka hapa Alobo Vibe TV, na leo tumeweza kumaliza zile kashikasha ambazo zilikuwa zinaendelea. I think ulikuwa unatamani kujua mengi ambayo yanamuhusu NAZDDA Boy. Sawa, lakini leo tumekaa naye, tumeweza kupiga naye story. Umeweza kumsikia A to Z, umeweza kuelewa ni kitu gani ambacho ameweza kuongea. Pia umeweza kusikia ujumbe ambao umepeleka kwa Mr. Nyago kwamba anataka ulingo. Round ni 10 tu, tuangalie mshindi ni nani.
Yaani wewe aje huyo.
Tuangalie mshindi ni nani.
Atoki.
Mimi ni msanuaji, hashtag ni nene sana behind the camera 1 to 1, yule sniper mwenye masafa yake ya 1989 ndo amehusika kuleta hili hapa. Asante sana kwa time yako, nikutakie kila la heri.